Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'dakum hamidi Allah tabaraka taala. Nastamiru fi durusina min kitabi tauhid, naendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaangalia babu ma jaa fi himayati almustafa, mlango yale yaliyokuja katika kuhami kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, almustafa sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, janib tauhidi, upande wa tauhidi, wasaddihi kulli tariq, na kule kuziba kwake kila njia, yuwasilu ila shirki, ambayo inapelekea kumshirikisha Allah tabaraka taala na kuivunja tauhidi. Sasa alifanya kazi kubwa na juhudi yake kuweza kuihami tauhidi na kuziba kila njia ambazo zinaweza kupelekea kuivunja tauhidi, kuingia katika shirki. Wa kauli llahi taala, na kauli yake Allah taala aliposema, anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni nyinyi mtume anayetokana na nafsi zenu wenyewe. Laqad jaakum rasulun, hakika amekujieni nyinyi mtume, min anfusikum, anayetokana na nafsi zenu wenyewe. Al-aya surati Tauba. Yeye mtume huyu anatokana na nafsi zetu wenyewe, yani binadamu kama sisi, ndo ametujia. Pia ana Abi Huraira radhiyallahu anhu, na hadithi kutoka kwa Abu Huraira Allah muiradhi. Ana Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah muiradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu buyutakum, musijalie majumba yenu, kubura, kuwa ni makaburi. Wala taj'alu qabri ida, na wala msijalie kaburi langu mimi kuwa ni idi, kwamba linajiwa kuja kuhudhuriwa mara kwa mara, watu wanakuja kulitembelea, kuja kufanya ibada zao katika kaburi langu, msilifanye hivyo. Wasallu alayya, na nisalieni mimi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam msalie, haithu wasallu alayya fa inna salatakum, kwani hakika sala zenu nyinyi, tablughuni, zinanifikia mimi, haithu kuntum, popote pale mtapokuwa. Kwa hiyo haina lazima kwamba ukitaka kunisalia mimi uje kwenye kaburi langu au uje karibu na mimi, la, nisalie popote pale ulipo, swala zenu zinanifikia, haithu kuntum, popote pale mlipo. Hadithi hii rawahu Abu Daud, ameisimulia Abu Daud bi isnadin hasan, kwa isnadi ambayo ni hasan, wa ruwatuhu, na wapokeaji wake na wasimulizi wa hadithi hii thiqatun, ni watu wa kweli wenye kukubalika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatuambia la tajalu buyutakum, msizifanye nyumba zenu kubura, kwa ni makaburi, kwa sababu msifanye nyumba zenu kwamba ndani yake hapafanywi ibada, kwa sababu kaburini ni sehemu ambayo isiyofanywa ibada. Kwa hiyo watu wanakwenda kufanya ibada makaburini, maana yake wanakwenda kufanya shirki, kumshirikisha Allah tabaraka taala. Kwa hiyo haijuzu kufanya ibada, kusoma Qur'ani katika kabri, haijuzu kufanya kusali kaburini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tajalu buyutakum kubura, nyumba zenu msifanye kuwa ni makaburi, yani mkawa hamfanyi ibada, hamsali, hamsomi Qur'an ndani ya majumba, kwa hiyo itakuwa ni sawa sana makaburi. Pia wala tajalu qabri ida, na kaburi langu mimi msilifanye kuwa ni idi, ni sikukuu, maana yake sehemu ya kuja nyinyi mkafanya mambo yenu, ibada zenu hapa, msifanye hivyo. Na nisalieni popote pale mlipo, kwani swala zangu mimi, swala zenu nyie zinanifikia mimi, haithu ma kuntum, haithu kuntum, popote mlipo. Wa ana Ali, na hadithi mpaka kutoka Ali ibn Hussein, mtoto Hussein ibn Ali huyo. Ali ibn Hussein, Hussein huyu mjukuu wa Mtume, mtoto wa Ali radhiyallahu anhuma, hawa Allah wa iradhi wote, annahu, hakika yake huyu Ali ibn Hussein, raa rajulan yajiu ila furjatin, alimuona mtu mmoja anakuja katika furjatin kanat inda qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, uwazi fulani hivi ulikuwepo katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anakuja. Fayadkhulu, anaingia fiha, katika furja ile, fayad'u, alafu anaomba. Fanahahu, akamkataza. Yani anakuta upenyo ambao katika kaburi la Mtume, basi alikwenda anaingia pale alafu anaomba pale. Hasan huyu, Hasan bin Ali bin Hussein bin Ali akamkataza Ali bin Hussein huyu akamkataza yule mtu alivyomuona afanya vile. Waqala, akasema ala uhadithukum, je, nisikuhadithieni nyinyi hadithan, hadithi ambayo sami'tuhu, Min abi an jaddi, nimeisikia kutoka kwa baba yangu na baba yangu aipata kutoka kwa babu yangu Ali, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema la taj'alu qabri ida, msilifanye kaburi langu kuwa ni idi, yani wala buyutakum qubura, wala majumba yenu msiyafanye kuwa na makaburi. Kwa hiyo fanyeni ibada katika majumba yenu na msije kufanya ibada katika kaburi langu, msije kaburi langu kila siku mkawa nakuja kaburi langu mimi kulizuru na kuja kufanya dua, kuomba dua, msifanye hivyo. Wasallu alayya, na nisalieni mimi, fa inna taslimakum, kwani hakika salamu zenu na sala zenu, yablughuni haithu aina kuntum, zinanifikia mimi popote pale mlipo. Hadithi rawahu, ameisimulia yeye fi al-Mukhtar, katika Mukhtar. Kwa hiyo hadithi zote hizi tulizozisoma hapa pamoja na ayatu zinatuonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alihami tauhidi, alikwenda sana katika kuihami tauhidi kiasi kwamba katukataza kufanya makaburi majumba yetu kuwafanya ni buyuta, yani majumba yetu kuwafanya ni makaburi, yani kuacha kufanya ibada katika majumba yetu, na pia katukataza kwenda katika kufanya ibada katika makaburi lake au makaburi lolote, ikiwa kaburi lake kaburi nyingine lolote lile. Ingawa akasema kaburi langu, kwa sababu kaburi lake pengine watu walijalia kwa makaburi la Mtume lazima niende nikafanya ibada nikaombe pale. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitaja kaburi lake. Anasema fihi masail, katika darasa hii kuna masala mengi ambayo tumeyapata ndani yake, tumejifunza hapa. La kwanza anasema katika masail, la mwanzo kabisa anasema alula tafsiru ayatu bara'atu, tafsiri ya ayatu suratul baraa, surati Tauba hiyo tulisema laqad ja'akum rasulu min anfusikum, tumeleta tafsiri yake. Ya thani, ya pili, ibaduhu ummatuhu, kuweka mbali Mtume sallallahu alaihi wasallam umati wake, an hadha alhima, kutoka na kuhami huku, kutoka na kutoka kuabudia makaburi, tena ghayatul bu'd, yani upeo kabisa, amekwenda upeo mkubwa kabisa kuweka mbali umati wake usiingie katika jambo la shirki katika kuabudia katika makaburi. Athalitha, la tatu, anasema dhikru hirsihi alaina, kutaja upupa yake juu yetu sisi, wa rufatihi wa rahmatihi, na ule upole wake na rehema zake juu yetu sisi, kwamba Mtume ana rehema sana na ana upole sana kwetu sisi. Kwa hiyo umetajwa hapa katika aya tuliyosoma hizi na hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonea shida sana sisi na anatuonea huruma sana. Arabia, jambo la nne tulilojifunza, anasema nahyuhu, makatazo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, an ziyarati qabrihi ala wajhi makhsus, kulitembelea kaburi lake kwa njia makhsusi, lakini maa anna ziyaratahu min afdhal al-a'mali, pamoja na kwamba kulizuru kaburi lake ni katika amali zilizokuwa bora zaidi, lakini sio kwa njia makhsusi. Umekwenda katika msikiti ule utakwenda kulizuru kaburi lake, lakini sio ufunge safari kwenda katika kaburi lake au kufanya kila siku unakwenda katika kaburi lake hata kama uko pale pale manake. Alkhamisa, jambo la tano tulijifunza, nahyuhu anil ikthari min ziyara, makatazo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya wingi kutembelea kaburi lake, katukataza pia hivyo hata kama upo karibu na pale. Asadisa, jambo la sita tulijifunza, hathuhu, mahimizo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ala nafilati fil bait, kufanya sala za sunna, yani ibada za sunna katika nyumbani, hasa sala za sunna kuzisali nyumbani. Na ndio maana aliposema wala tajalu buyutakum kubura. Asabia, jambo la saba tulijifunza, annahu, kwa hakika yake, muqarraru indahum annahu la yusalla fil maqbara, ni jambo ambalo lenye kuelezewa sana kwa wao kwamba hapana kusaliwa katika makaburi, makaburi hapasaliwi. Asema thamina, jambo la nane, ta'liluhu dhalika bi anna salata ar-rajul, kule kuweka kwake ila katika jambo hilo kwamba swala ya mtu wa salamu na salamu zake alaihi, kumtakia yeye mtume, kumsalia kumsalimia, yablughuhu, zitamfikia, wa in bauda, hata kama mtu atakuwa yuko mbali zitamfikia. Fala hajata ila an yatawahamuhu man arada alqurba, hapana haja basi la kuelekea katika kaburi lake kule kwa yule ambaye atakayetaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Popote pale umsalie mtume na swala zitamfikia. Anasema stasia, jambo la tisa na la mwisho tulilojifunza hapa, anasema Kaunuhu, kwa kuwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fil barzakhi tu'radu alayhi a'malu ummatihi, kwa katika barzakhi na amali za waja wake zinamfikia pale katika kaburi lake, fi salati wa salami alayhi, katika kumswalia na kumtolea salamu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lake kule, basi inamfikia hizi, hata kama kipo roho yake tu kule, kiwiliwili chake ni kiwiliwili tu, roho haipo pale, lakini zinamfikia Mtume. Allah subhanahu wa ta'ala anampelekea salamu utapomsalimia na sala utapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha wal yawm naktafi bihadha, leo tutasherezeke na haya insha Allah taala. Tutakuja kuendelea kesho katika babu majaa fi baadhi hadhihi al-umma ya'budu al-awthan insha Allah. Haya tutakuja kuyasoma kesho insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.